Mbunge Ilhan Omar kutoka jimbo la Minnesota hapa Marekani, ambaye amekuwa katika mvutano na Rais Donald Trump, ametaka wafuasi wake kukabiliana na ubaguzi wa madai yasiyokuwa kweli dhidi yake na badala yake kutilia mkazo juhudi za kumshinda Trump katika uchaguzi wa mwaka 2020. Omar alikuwa akizungumza na wanaharakati Waislamu wa Marekani wakati Rais Trump anaendelea kumshambulia Omar pamoja na wabunge wengine watatu wa Democratic wanawake. Mwandishi wetu Brianna Paden kutoka Sauti ya Amerika anaripoti katika taarifa hii inayosomwa na Mwamoyo Hamza.
Katika mkusanyiko wa Waislamu mjini Washington Jumanne, mbunge Ilhan Omar aliahidi kuendelea kupigania haki za Waislamu Marekani.
Because if we don't fully confront it and push people, we're going to be stuck here for another generation or two.
Kama hatukabiliani na watu hawa, tutaendelea kubaki katika hali hii kwa kikazi kingine au viwili vijavyo.
Mbunge huyo mdemokrat kutoka Minnesota pamoja na wabunge wenzake wanawake Rashida Tlaib, Marekani Muislamu, Alexandria Ocasio-Cortez kutoka New York na Ayanna Pressley wa Massachusetts wameshutumiwa na Rais Trump kwa kile alichosema ni matamshi yasiyo ya kizalendo. Trump aliwahi pia kutuma ujumbe wa Twitter akitaka wabunge hao warudi walikotokea. Omar, mkimbizi wa Kisomali ambaye alikuja Marekani akiwa mtoto, ndio pekee kati ya wabunge hao ambayo hakuzaliwa Marekani. Amekuwa akishambuliwa zaidi na Rais Trump. Katika mkutano wa hadhara wa hivi karibuni, Rais Trump alimshutumu Omar kwa kuhusiana na shambulizi la kigaidi la Septemba 11 kwa kusema baadhi ya watu walifanya kitu. Matamshi hayo yalifanya watu waliohudhuria mkutano huo kutamka mrudishe alikotoka. Katika mkutano wake na kiongozi wa Pakistan kwenye White House wiki hii, Rais Trump aliendelea kuwashambulia wabunge hao wanne wanawake.
Nafikiri ni watu wabaya sana kwa nchi yetu. Lazima wanaichukia nchi yetu.
Alipowasili Minnesota hivi karibuni, Omar alipokelewa kwa shangwe kufuatia mashambulizi hayo ya Trump. Miongoni mwa wafuasi wake alikuwepo Khizr Khan, Marekani mwenye asili ya Pakistan ambaye mwanawe ni mwanajeshi aliyeuawa Iraq na ambaye katika mkutano mkuu wa chama cha Democratic mwaka 2016 alimlaumu Trump kwa matamshi yake dhidi ya Uislamu.
Awarded to Japanese. The world and this nation looks
Dunia na taifa hili inakuangalia wewe kuongoza.
you have been chosen.
Umechaguliwa, muda umekuchagua wewe.
Time has chosen.
Omar anasema anachukizwa na wazo kwamba kwa sababu yeye ni Muislamu, wengi wanadhani kwamba ana huruma na magaidi au wenye siasa kali.
As Muslim legislators, we are constantly being asked to waste our time speaking to.
Kama wabunge Waislamu, mara kwa mara tunaulizwa tuzungumzie masuala ambao watu wengine hawaulizwi.
Lawama kubwa za Rais Trump kwa wabunge hao wanawake, wachambuzi wanasema si za kweli au ni za kupotosha, zenye nia ya kuwatia moyo wafuasi wake kabla ya uchaguzi mkuu wa mwakani.